Wajumbe wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT mkoa wa Kigoma wamehoji uhalali wa halmashauri ya Kigoma kutumia kiasi cha shilingi milioni 6.5 kuweka jakuzi la kuogea nyumbani kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo, wakati halmashauri ina changamoto kubwa ya fedha katika utekelezaji wa miradi yake mbalimbali. Hali hiyo imetokea wakati wajumbe hao waliokuwa na kikao cha kawaida cha jumuiya hiyo kwa mkoa wa Kigoma walipotembelea kuangalia maendeleo ya utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo ya halmashauri hiyo ikiwemo nyumba hiyo ya mkurugenzi mtendaji. Mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Kigoma Jackson Mateso aliuliza watendaji wa halmashauri hiyo waliokuwa wakiongoza ziara hiyo kwamba halmashauri ilizingatia nini kuweka jakuzi hilo kwa bei hiyo wakati bado halmashauri inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo uhaba mkubwa wa nyumba za watumishi. Wakiwa katika eneo hilo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo ya wilaya Kigoma Exaveri Ntambala alitoa taarifa kuwa nyumba hiyo ya mkurugenzi na nyumba nyingine ya watumishi iliyopo kwenye eneo hilo zimejengwa kwa gharama ya shilingi milioni 270 na jakuzi kwenye nyumba ya mkurugenzi limegharimu zaidi ya shilingi milioni 6.
Tumekuwa na ziara sisi kama sehemu ya ALAT mkoa wa Kigoma ya ukaguzi wa miradi kama desturi ya utaratibu na kanuni za ALAT, kupeana uzoefu, kutatua changamoto na kutoa ushauri katika halmashauri za ndani ya mkoa wa Kigoma. Katika mambo ambayo tumeweza kukutana nayo katika halmashauri ya Kigoma DC ni kwamba zipo changamoto ambazo tuliona kama zilikuwa sio lazima ziendelee kuwepo, hususani ukizingatia tumekuta katika ujenzi wa jengo la mkurugenzi kwa maana ya nyumba ya mkurugenzi imewekwa jakuzi kwa maana ya eneo la kuogea kwa maana ya bafuni. Jakuzi ni jambo linalojulikana, majumba mengi mikoani zinawekwa na wenye nafasi zao wanaweka, lakini sisi kama sehemu ya ALAT hatukuona ni lazima sana jakuzi lile liwekwe katika nyumba ya mkurugenzi. Hata kama lingewekwa basi lingeangaliwa yenye bei nafuu isiyo gharimu milioni 6 na zaidi, kwa malengo tu ya kubalance fedha ili majukumu mengine yaweze kufanyaje kuendelea. Kwa hiyo tuliweza kushauri kwamba ni vyema mngeangalia namna nzuri ya kufanya kuhakikisha jakuzi kwenye eneo hili isiwe sehemu ya ulazima sana, na hata kama likiwekwa basi liwekwe kwenye gharama zinazoweza kubebeka kulingana na mazingira ya mikoa yetu, lakini changamoto ya halmashauri yetu, lakini uhitaji wa fedha na mambo mengi yanayopaswa kuendelea. Kwa hiyo tumeona kama gharama imekuwa kubwa ya jakuzi lililowekwa pale, na kimsingi tumeendelea kushauri ili shughuli za ujenzi ziweze kukamilika kwa sababu ni fedha za mradi. Yapo mambo yanaweza kukwama kwa sababu tu labda thamani ya fedha na shughuli zilizoendelea ikaonekana shughuli zimeshindwa kukamilika. Lakini zinashindwa kukamilika kwa sababu gani? Vitu vilivyowekwa na thamani iliyowekwa muda mwingine hatuwezi kujua sana wamezingatia nini, lakini tumeshauri tu kwamba jambo hilo ilikuwa sio lazima sana. Yapo mambo tumeshauri kulingana na gharama. Ujenzi wa nyumba zilizoko pale almost zinagharimu karibia milioni 200 kwa ile nyumba na 70, 200 kama na 70. Kwa hiyo tukashauri baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika, almost tumeona fence ni kubwa, eneo kubwa limebaki wazi. Kuna vitu tulishauri kwamba kwa nini isingeweza kupungua fence ili thamani ya fedha iweze kumaliza majukumu mengine. Kwa hiyo yapo mambo ambayo tuliona kabisa kuna sababu ya kushauri, na tumemshauri engineer, tumemshauri kaimu mkurugenzi, ili mwisho wa siku, na kwa kuwa na sisi ni sehemu ya kujifunza, tunaendelea kuona zile changamoto za wenzetu na sisi zisitutokee. Kwa hiyo ndani ya halmashauri ya mkoa wa Kigoma ambao ni Kigoma DC, yapo mambo ambayo tumeelekeza ili kuhakikisha thamani ya fedha zinazotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinakwenda kwenye impact ile ambayo wananchi wenyewe wanaifurahia na sisi pia kwa ujumla. Kwa sababu zile fedha zimejielekeza kwenye mradi wa ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi, yapo mambo mengi ambayo kwenye jengo yanahitajika, paving zinahitajika, vitu vingi vinahitajika, majiko ya nje yanahitajika, kwa sababu sio lazima tuwe na jiko la ndani. Zipo changamoto ambazo kujitokeza kulingana na mikoa yetu, ukatikaji wa umeme na nini. Kwa hiyo ukiwa na jiko la pembeni pia unaweza kufanya shughuli yako vizuri. Kwa hiyo gharama ambayo imeenda kwenye jakuzi achilia mbali, kwa sababu fedha imelenga mradi huo, basi ikamilike. Lakini kama kuna uwezo wa kufanya saving, hela ikabaki, itaenda kufanya kazi hata madarasa, sababu utaiombea mabadiliko ya fedha kulingana na mradi umeshakwisha, itakwenda kule. Lakini vipo vitu ambavyo vinaweza kuwa vya thamani vingine vya kumsaidia mkurugenzi, si lazima sana iwe jakuzi ya milioni 6 na kidogo, na zipo jakuzi za milioni 2, milioni 3 nzuri tu. Kwa nini iwe ya milioni 6?
Na sisi malengo yetu ni kujiondoa kwenye hali hii tulionayo ya changamoto ya nyumba za watumishi na mambo mengine. Milioni 6 ni ununuzi wa gari kabisa la kutembelea. Tunatembelea gari milioni 6. Kwa sehemu ya mimi kama mwenyekiti wa ALAT, hayo mambo mengine sikuona kama yana impact katika halmashauri hiyo. Kwa hiyo tunasema haya kwa sababu mkoa wetu wa Kigoma tunatafuta namna yoyote ile mikoa yetu ibadilike kama mikoa mingine. Na kwa sababu tunabadilika siku hadi siku, unauona mkoa unabadilika, tutaendelea kubanana sisi kama sehemu ya viongozi ndani ya mkoa huu. Tuungane na mkuu wa mkoa kwa sababu mkuu wa mkoa wetu anafanya kazi kubwa ya kutubadilisha kwenye mawazo tuliokuwa nayo kwenda kwenye mikakati ambayo itakuwa ni endelevu kwa impact ya halmashauri zetu.
Na hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka mkoani Kigoma.